Wakati mazungumzo ya amani kati ya Marekani na Urusi yakiendelea bila Kiev, Trump anadai kuwa anaweza kufikia makubaliano ya kuzuia mauaji ya mamilioni ya watu, huku akimkosoa Zelensky kuhusu uchaguzi na misaada ya Marekani. Kauli hiyo imekuja baada ya maafisa wa Marekani na Urusi kukutana nchini Saudi Arabia siku ya Jumanne kwa mazungumzo ya kwanza ya ngazi ya juu tangu Urusi ilipoanza vita vyake dhidi ya Ukraini mnamo Februari 2022. Rais wa Marekani Donald Trump ametoa wito kwa Ukraine kufanya uchaguzi wakati mvutano wake na Rais Volodymyr Zelensky ukizidi kupanuka, wakati Washington ikishiriki katika mazungumzo ya amani na Moscow ambayo hadi sasa imeitenga Kiev. Donald Trump alionekana akikosoa kauli ambayo alitoa rais wa Ukraine baada ya kuzungumza na waandishi wa habari na kutoa ufafanuzi kuhusu fedha ambazo hazifahamiki zilipo na kusisitiza juu ya kufanya makubaliano na Urusi ili kuzuia mauaji ya mamilioni ya watu. Sanjali na hayo, Donald Trump wa Marekani amezidi kuchochea mvutano unaofukuta kati yake na Rais Volodymyr Zelensky na kumuita ni dikteta ambaye hakuchaguliwa na kuchapisha ujumbe kupitia mtandao wa kijamii wa Truth akimwambia Zelensky kufanya haraka kuingia makubaliano ya kuvimaliza vita ama ajiandae kuipoteza nchi yake. Hata hivyo, kauli hiyo ya Trump imepingwa vikali na baadhi ya viongozi wakikosoa matamshi hayo ya Trump dhidi ya Zelensky, miongoni mwao akiwa ni kansela wa Ujerumani Olaf Scholz aliyeliambia gazeti la Der Spiegel kwamba ni matamshi potofu na ni hatari na si sawa kukana uhalali wa kidemokrasia wa Rais Zelensky ambaye yuko madarakani kulingana na sheria ya nchi hiyo. Waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Annalena Baerbock naye kwa upande wake amekiambia kituo cha utangazaji cha ZDF kwamba matamshi hayo ya Trump yalikuwa ni ya kipuuzi. Wanasiasa wa chama cha Democratic nchini Marekani pia wamempinga Trump wakionyesha kushangazwa kwao namna Trump anavyomgeuka mshiriki wao Ukraine ambaye wamekuwa wakimsaidia kwa kauli moja na chama cha Republican na badala yake ameamua kuungana na Putin. Zelensky ambaye alichaguliwa mnamo mwaka 2019 kuongoza kwa miaka mitano, lakini amesalia madarakani chini ya sheria ya kijeshi kufuatia uvamizi wa Urusi nchini mwake. Sheria ya Ukraine hairuhusu uchaguzi katika nyakati za vita. Ukraine ilipaswa kufanya uchaguzi mwezi Aprili 2024 wakati muhula wa Urusi wa miaka mitano wa Zelensky ulipomalizika, lakini nchi hiyo kwa sasa iko chini ya sheria ya kijeshi kutokana na uvamizi wa Urusi wa karibu miaka mitatu mashariki mwa nchi hiyo. Hii ni News Update Media na mimi ni Fredi Seleli.